Nebukadneza mfalme wa Babeli aliota ndoto za kutisha, alisahau na kushindwa kufahamu. Akawaita waganga wa Kalidayo na wachawi wote wakashindwa. Akaamuru hao wote wauawe, akaamuru hao wote wauawe. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Ndipo Danieli nabii wake Mungu akamuomba mfalme ampe muda aombe Mungu wake amuonyeshe juu ya ndoto zake na maana yake. Kisha Danieli akawaita wenzake, wakaomba Mungu naye akawajibu, wakaomba Mungu naye akawajibu. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Kwa hekima Danieli alimwambia mfalume kuwa Mungu amemwonyesha ndoto zake juu ya sanamu aliona, kumaanisha kwisha kwa ufalume wake. Zingine tatu pia zitatoweka, ndipo usimame ufalume wake Yesu, ndipo usimame ufalume wake Yesu. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Abudiwe Mungu wa Danieli, ainuliwe katafsiri ndoto, maana ndiye aishiye milele, hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye.